Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia rehema na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la damu, pande la maji na la damu, na akamjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo mja akawa na siha wa nasaba, akawa anatokamana katika chumbuko la ukoo ambao ni maalum. Wa sharaa ziwaji lihadath asma wa adma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka sharia ama sheria ya ndoa ama sheria kwa wana kwa malengo haswa ambayo ni manufaa katika wanadamu. Ndugu Waislamu, biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, kwa muda tulionao tutaweza kuzungumzia japo kwa uchache kuhusiana na ndoa ama ni nini, ni mambo ambayo kwamba yapi yanamfaa mtu kutekeleza wakati wa ndoa yake, au malengo ya nikahi ni nini, au msimamo wa Uislamu juu ya jambo nzima la ndoa. Lakini ni hutuba ambayo kwamba hatuwezi kuizungumza leo ama kesho ama kesho kutwa kaisha, bali usra au familia au kuanza kizazi ni mambo kwamba yanafaa yazungumzwe kwa wingi, si mara moja wala hutuba moja. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, kila jambo unalotaka kufanya ama nikitaka kufanya ama unataka kufanya Muislamu, jambo la kwanza ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi ambao kwamba mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi ambao kwamba mwenye in tattaqullah, ikiwa mtamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtakuwa tuko tayari tumevolunteer kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia upambanuzi baina ya haki na batili. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi'ula ataweza kutusamehe madhambi yetu. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa fadhila nyingi. Ndugu Waislamu, katika amali yoyote umma wa Kiislamu ama Muislamu lazima afanye kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoenda nje na malengo ambayo kwamba tumeambiwa sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, ibadallah, inna ziwaja min al-mabani muhimma, hakika ndoa ni jengo ambalo kwamba la muhimu. Tukitaka kuprotect ile familia ambayo kwamba iko straight, familia ambayo kwamba iko na role model, familia ambayo kwamba inatamaniwa katika vigezo vyake, lazima tuzingatie wakati mwanzo wa kujenga ndoa yenyewe. Familia ama ndoa ambayo kwamba imejengwa bila msingi wa muhimu, wallahi alazim, haiwezi kapata ile natija ambayo kwamba tunaitarajia. Lakini lao kama ndoa hizi au mafungamano haya yatakuwa chini ya umbrella ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam, fala budda, lazima tutafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mustakbali wangu, ile mbeleni, future ya maisha yangu na yako na ndoa yangu na ndoa yako inategemea pale ulivyoanza ule msingi. Ule msingi ulianza kivipi ndio ambao kwamba itadepend. Kwa hivyo watibali hawa yambaghi yakuna dafa min at-tazwij, kuna malengo ambayo kwamba ahdaf muhimma, kuna malengo ambayo kwamba lazima mtu akitaka kuingia ndani ya ndoa awe na malengo gani? Ama anachukua tu kwa mfano fulani ameoa pia atakuoa, lazima Uislamu umemwekea strategy ambayo kwamba ikiwa atafola ataweza kupata biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, hii itakuwa ni kizazi ambapo kwamba kitakuwa kinatamaniwa na jamii. Lakini nao kama mazingatio kama haya kwa tutayataja machache yataweza kukosekana, ndugu Waislamu, Natija itakuwa ni chache mno sana. Wa'ada bihi man ata'ahu wa intaha matamattu. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia na amemwahidi yule ambaye kwamba atakayeenda na misingi hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia ajira kubwa sana. Jambo la pili, yambaghi an yakuna alqasd min alzwaj 'add albasar, miongoni mwa malengo ambayo kwamba Muislamu anafaa izingatie ama yamvutie katika kuingia katika ndoa ama katika nikaa, basi ni moja katika malengo ni kuchunga macho yake, kuchunga macho yake, kuchunga uchi wake, kuchunga heshima yake, kuchunga hadhi yake. Ikiwa mtu hajaingia katika ndoa ama hataki kuingia ndani ya ndoa, akawa anahanyahanya kule nje, jana anakuwa huyu anamuingiza huyu jioni, anamuingiza huyu usiku, anamuingiza huyu mchana, wallahi lazima itakuwa si msingi ambao kwamba alikutueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo miongoni mwa malengo ahdaf muhimma katika mabani usra ni kule kuangalia kwamba nini, kwa nini umeingia ndani ya ndoa. Jambo la kwanza au moja katika mambo kwamba kwa tuzingatie kwamba al-aghaddu al-basar ni kule kuchunga macho yako yasiwe kila kona yanaangalia huku na huku, na vile vile pia na kutafuta kizazi ambao kwamba ni chema. Ikiwa mtu ataingia ndani ya ndoa lazima azingatie kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, walladhina yaquluna rabbana sirif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utuondolee adhabu. Kuna baadhi ya vizazi, kuna baadhi ya watoto tunawazaa, tumewabrota, tumewasomesha, lakini imekuwa na adhabu, ni kero kwa wazazi. Kwa sababu ya nini? Kuna mahala ambapo kwamba tulitoka katika rada, kuna sehemu ambapo kwamba tulikosea, ima tulikosea ile shamba ambapo kwamba tuliyoweka mbegu yetu haikuwa inatufaa, ama ile shamba kwamba tulioitengeneza kwa ajili ya kututendea mavuno mazuri haikuwa shamba ambapo kwamba inatosha. Kwa hivyo ndugu Islam, utapata automatically yale ambayo kwamba yaliyotokea yatakayotokea yatakuwa ni opposite. Vile vile pia miongoni mwa malengo ambayo kwamba ya muumini ama mtoto Muislamu ama mume wa Kiislamu ama dada wa Kiislamu ambao kwamba anaangalia katika ndoa ni kwamba ni kuchunga heshima yake. Ndugu Waislamu, kuna baadhi ya watoto wetu, wake zetu, dada zetu, brother zetu hawakubali kuingia katika ndoa. Ukimuuliza kwa nini huoi, atakuuliza ni muoe nani ama ni nani anioe. Jambo kwamba anajiuliza ni nani ambao kwamba atakuwa ni baba wa watoto wangu, ni nani ambao kwamba atakuwa ni mama wa watoto wangu. Yaani ukiangalia kulia kushoto, unapata kwamba there is no choice, because kuna sehemu nyingi, kuna hao ambao kwamba tumewatarajia wawe ni mama wa watoto wetu, wawe ni baba wa watoto wetu, wako katika siratul mu'tadila, hawako katika njia ambayo kwamba anaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo zile ahdaf, yale malengo yanakosekana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mambo mengi, idha ataakum man tardawna dinahu wa khulquhu, atakamjieni. Kabla tujasoma hadithi hiyo, tuanze na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ankihu al-ayama minkum was-salihati min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha wale ambao wana istitaa, wana uwezo kuingia ndani ya hili zoezi la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa ankihu, ni amri, tunaamrishwa sisi Waislamu kwamba tuingie katika ndoa na minkum ayyama minkum fasalihat, wale ambao kwamba ni wanawake ambao kwamba bado ama hawana waume ama vijana ambao kwamba wanawake. Kwa hiyo tuingie katika ile zoezi waswalihat, Mtu ambaye kwamba ni mtu mwema, hata akiwa ni mchakazi, hata akiwa ni mtumwa, hata akiwa ni slave, maadamu ana akhlaq, basi sheria inakuingiza katika zoezi hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyakunu fuqara, ikiwa mtataka kuingia ndani ya ndoa ama mnaingia ndani ya ndoa na hamna uwezo, we mume hauna uwezo wa kuprotect familia yako, pato lako ni ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu anatupatia jawabu. Wa iyakun fuqara, ikiwa nyinyi mtakuwa hali zenu si nzuri kiuchumi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuingia ndani ya ndoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yughnihim Allahu min fadlihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa katika fadhila zake. Ndugu Waislamu, hii pia ni nukta ambayo kwamba yafaa tuangalie. Vijana wengi au madada zetu wengi anakuambia kwamba niingie ndani ya ndoa, kwanza nachunguza akaunti yangu na milioni ngapi na maelfu ngapi ndio niingie ndani ya ndoa, au nataka ndoa yangu kuingia ndani ya ndoa yangu, lakini niwe nataka kufanya harusi au nikaa ambayo ni ya kifahari, ambayo nitaletewa zawadi. Lakini huyu anayezungumza, huyu ambao kwamba huyo dada anayezungumza ama huyo kijana anayezungumza, huyo ama huyo mama anayezungumza, hawajatunza hali yao ya kimwili. Yaani bimaana unapata wanafanya matendo ya zina huko nje, wakingojea kwamba tukipata pesa tutafanya ndoa ndio tuingie katika ndoa rasmi. Wallahi alazim, hiyo ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikurubie katika zina, hakika ni uchafu ulio mkubwa na njia mbaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhia. Kwa hivyo napata kijana wangu, kijana wako, dada yangu, dada yako, wako tayari kufanya fahisha, mpaka wengine wanaingia ndani ya maji wana watoto. Ukimuuliza mbona umeoa, mbona mtoto wa nani, mwambie huyu ni my first born. Ulimpataje? Ah, huyu nilipata wakati wa mazoezi, huyu nilimpata wakati wa mazoezi ningali barobaro. Basi hao ndio ambao tulikuwa tunapita wao. Wallahi alazim, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo maktan, ni jambo la kuchukiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, lazima hii ni nukta ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapomjieni yule ambaye kwamba mnaridhia dini yake na mkaridhia tabia zake, fankihuhu, basi muozesheni. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardh wa fasadun kabir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba atakayemjieni kijana akawa anataka kuoa, mkaangalia dini yake iko sawa, mkaangalia tabia zake ziko sawa, muozesheni, msiangalie mambo mengi, wacheni mambo mengine yale. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa razzaqu dhul quwwati matin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye nguvu na mwenye kuruzuku. Basi mpatieni binti yenu au mpatieni kijana wenu, basi hiyo itakuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa tafalu, kama hamtafanya hivyo, takun fitnatun, itakuwa ni mtihani wa fasadu, na utakuwa ni ufisadi katika ardhi, tena ufisadi mkubwa. Ndugu Islam, wakati sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika jambo hili la kuoa ambalo linachelewesha mtu, naenda kumpoza mtoto wa mtu au msichana wa mtu, anakwambia mahari yangu nataka dhahabu kilo 2, mahari yangu nataka milioni 10, mahari yangu nataka gari ya sijui gani. Yaani anataja vitu ambavyo kwamba ni gharibu. Unauliza, je, huyu yuko serious? Anajua dini kweli? Tuangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika jambo hilo. Akasema, a'dhamu nisa barakatan aisuruhunna mauna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ndoa ambayo kwamba ina baraka, the most blessed ndoa ni ile ambayo kwamba ina nini? Ina mahari kidogo. Mahari, ndoa ambayo kwamba zimedumu Na sisi pia ndugu Waislamu ni wazazi, tunaziona zile ndoa kwamba zimekuwa na magharama ya juu, hazidumu miezi miwili mitatu, talaka, mtu ameenda. Lakini angalia zile ndoa kwamba mtu anaoa kwa shilingi 10,000 kwa uchache, hata 5, lakini unapata kwamba ndoa hii zinakuwa mabruk. Lakini zile ndoa za mamilioni, magari, mafahari, watu wanacheza miziki katika ndoa zile, wanalengua viuno. Ndugu Waislamu, siku mbili tatu unapata huyu amepewa talaka, kadhi anapata kazi, ambia huyu hanifai, he was not my choice, she was not my choice, hakuwa choice yangu, nililazimishwa. Basi unapata ndoa hizo zinaharibika kwa sababu ya kutotii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala vile atuambia, wa min ayatin khalaqa lakum, katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sisi wanadamu, khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia wanawake. Hawa mama wameumbiwa sisi wanaume, na sisi wanaume tumeumbia hawa wanawake wetu au madada zetu. Ndio kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litaskunu ilaiha, ili mpate kuishi na wao. Wajala bainakum mawaddata wa rahma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mahaba, mapenzi, the true love kwa nyoyo zao. Ndugu Waislamu, angalia ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu dada ama huyu kijana wa mtu hamjajuana wala hamjaishi, lakini wakati mmeingia ndani ya marriage na marriage imekuwa successful, basi utapata wanahurumiana zaidi kuliko watu hata familia yao, kwa sababu ile mawadda wa rahma, mawadda rahma imewekwa kwenye mioyo, katika vifua vyao, wanahurumiana. Mke anapokuwa ametoka, mume wake anampigia, uko wapi sweetie, uko wapi, mahaba ya juu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jambo hili la ndoa. Ndugu zangu Waislamu, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, kwa hayo ni alama kwa wale ambao kwamba wanatafakari katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliaddress vijana akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano ya vijana, enyi youth, enyi vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaddress vijana wote wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana uwezo kuingia katika ndoa, ana uwezo basi naingia katika ndoa, asingojee. Akasema kwamba fa innahu, natija yake nini? Faida yake nini? Fa inna ghadda lilbasar, hakika kuingia ndani ya ndoa inakuchungia macho yako. Si kile una mtu unaangalia huku unaangalia huku unaangalia kila mahali, kile unamuona unamwambia I love you my sweetheart, kila hii mambo itakuja kuisha. Lakini lao kama utajiachilia kile unayemuona kwa TikTok, kwa Facebook, kwa Instagram, kila media wote, kila msichana anaonekana kwa mimi unamkatia, wallahi alazim, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na mambo mengi. Lakini lao kama umeingia ndani ya ndoa na ndoa hii umejua ahkamu zake na rule zake, wallahi alazim utakuwa na raha sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, thalathatu haqqu ala Allah aunuhum, watu watatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka garanti kuwasaidia, kusimama na wao. Akasema almujahidu fi sabilillah, mtu ambaye ni mujahid i'lai kalimatillahi al-ulya, yule ambaye kwamba anapigana kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akitoa kwa ajili ya jihad kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kumprotect, kusimama naye. Mtu wa pili, Mtume sallallahu kwamba alladhi wal mukatibu alladhi yuridu al-adawa, na mtu ambaye kwamba ni mtumwa, bwana wake amemwambia kwamba utafanya kadha kadha kadha, ukiwa utafaulu nitakuacha huru. Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimama naye mpaka faulu. Na akasema mtu wa tatu, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Wanakihu alladhi yuridu al-afafa, na yule ambaye kwamba anaingia ndani ya marriage haingii kwa ajili ya shahawa tu, bali anaingia kwa ajili ya kulinda heshima yake na asiingie katika jambo nzima la uzinifu. Ndugu Waislamu, mambo ya ndoa ni mambo ambayo kwamba ni marefu sana, ni topic, very wide topic ambayo kwamba inafaa tuyazungumze sana, lakini hatuwezi kula muda, ila tutafanya ikhtisar kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesema, hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu anna wasallam qala mastafada almu'min ba'da taqwa Allah. Sikizeni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mastafada almu'min ba'da taqwa Allah, haina furaha, hamna furaha nyingine ambayo kwamba mtu ataweza kuipata baada ya kuwa ni mcha Mungu isipokuwa yule ambaye kwamba atakayepata faida hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba jambo la kwanza baada ya kuwa na takwa ni kumpata mwanamke mzuri ama mwanaume mzuri, peace of mind. Mtu akiwa kusettle mind yake basi ni kuwa na ucha Mungu, swala zake, ibada zake, na akirudi nyumbani kuna mtu ambaye kwamba ni bora anamkaribisha. Mtume anasema akamtaja mwanamke akasema, inna amaraha ta'atu, yule mke wake mume akimwamrisha jambo fulani anaitii. Jambo la pili, wa inadhara ilayha sarratuhu, na akimwangalia anasema mashaallah, huyu alikuwa ni choice yangu. Hachoki kumwangalia, hachoki kufurahia, Lakini si kwamba unaambia mke wake anataka kumpatia makamama au kumbusu, akamwambia wewe unakaa kama nyani, wachana na mimi. Sio hivyo ndugu Waislamu. Na jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wa inkasama baratu, ikiwa atagawa atagawa kwa usawa. Wa in akasema wa in ghaba anha nasaha, akiwa mbali anampatia nasaha katika nafsi yake na mali yake Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho ndugu Waislamu, na mwisho sana, mwanadamu anaishi kwa mambo matatu, na hii ni falsafa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khaira khalqillah. Mtume anatuambia, anasema kwamba min saadati mwanadamu thalatha, katika kufaulu kwa mwanadamu amefungamana mambo matatu. Mambo matatu ndiyo yamefungamana na maisha ya mwanadamu, sawa muslima au ghair muslima, sawa au muislamu au sio muislamu, au believer ama sio believer. Mambo matatu yanatushika na tunashirikiana na wao bila kuangalia misingi ya dini, ile misingi ya kibinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wa min saadati ibn adama thalathatu wa min shaqati ibn adama thalatha. Alafu tena ubaya wa mwanadamu tena umeshikamana mambo matatu. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia almar'atu saliha, almar'atu saliha, kuwa na mke mwema ni raha, ndugu Waislamu. Kuwa na mke ambaye kwamba anayeswali, anayekutii, anayetii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ad-dunya mataa wa khairu mata'i imra'atun salihah, dunia hii ni mapito na uzuri wa mapito haya ni kuwa ni chombo kizuri ambaye mwanamke. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wal markabu salih, mtu akawa na kipando kizuri, kama ana gari lake lipoa, kama ana baiskeli yake, chochote kipanda kwamba kiko kizuri, si kama ni gari na ushapanda ukifika pale wanasukuma wa mara sijui nini, hapana. Basi anakuwa at least na wana kwamba nimefika. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wal maskan, na sehemu ya kuishi, nyumba nzuri. Basi na vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba na kutofaulu kwa mwanadamu ni mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwa na mwanamke mwovu. Jambo la pili, kutokuwa na kipando. Jambo la tatu, kutokuwa na sehemu ya kuishi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, insha Allah tupatie wepesi na tupatie raha katika ndoa zetu. Aqulu ma tasma'un. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.